Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, aliweza kumpa Diamond Platnumz masharti makali ambayo alikuwa anahitaji mkwe wake awe. Yani Mama Diamond siku ya birthday ya Diamond Platnumz aliweza kutoa masharti na kumwambia kuwa mwanae anatamani sana aoe ndani ya mwaka huu, na wengi tunajua imebaki miezi miwili tu mwaka huu wa 2024 uweze kuisha, lakini Mama Dangote alimuhitaji mwanae ndani ya mwaka huu aweze kuoa au kuvuta jiko ndani, lakini alitoa sifa za mwanamke ambaye yeye mwenyewe kama mama alikuwa anamuhitaji. Alikuwa anahitaji mwanamke mwenye kushika dini, lakini pia mwanamke ambaye anajistiri kimavazi. Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano ya kimapenzi pamoja na mwanadada Zuchu, ambayo mahusiano hayo yamedumu kwa muda mrefu visivyotarajiwa kwa watu wengi. Lakini mambo mengi sana yamezuka baada ya Mama Dangote kuweza kusema maneno hayo kuwa anamhitaji mkwe mwenye vigezo ambavyo alivitaja. Na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ameweza kukaa kimya na hajaweza kusema neno lolote, kwa sababu wengi tunafahamu Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz hana sifa ambazo Mama Dangote amezitaja. Wengi tunafahamu Zuchu ni msanii na mavazi ambayo anayavaa hayana stara hata kidogo, na Mama Dangote amehitaji mkwe ambaye anajistiri, lakini pia anafanya ibada kwa sana, yani ameshikilia sana dini ya Kiislamu. Na Zuchu aliweza kukasirishwa sana na kile kitendo cha Mama Dangote kuweza kusema yale maneno, na alihisi ni kama vile Mama Dangote alikuwa akimsema yeye au alikuwa hamuhitaji yeye kuwa kama mkwe wake, na ndiyo maana labda aliweza kuyasema yale maneno na Zuchu hakujisikia vizuri hata kidogo. Lakini mambo mengi sana yameongelewa kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa Mama Dangote ni chanzo cha Diamond Platnumz ambacho inasababisha Diamond Platnumz mpaka sasa hivi hajaoa wala hajavuta mwanamke ndani, na hiyo yote unaambiwa sababu ni Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote ni mama ambaye huwa anampangia sana msanii Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz anamsikiliza sana mama yake, kile ambacho mama yake huwa anakisema basi huwa anakifanya hicho hicho. Lakini wanawake wengine wengi ambaye Diamond Platnumz aliweza kudeti nao hapo nyuma, unaambiwa chanzo ni Mama Dangote ambaye ni mama Diamond Platnumz. Aliweza kusababisha mahusiano hayo kuvunjika, lakini pia kuzuia ndoa, kwa sababu Mama Dangote anamuhitaji msanii Diamond Platnumz amuoe mwanamke ambaye anamtaka yeye au mwanamke ambaye yeye mwenyewe amemridhia kwenye moyo wake. Lakini limeweza kuibuka swala kubwa baada ya mama yake na Zuchu KHADIJA Kopa siku ya leo kuweza kufunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii baada ya mahojiano yake na kusema kuwa anashangazwa sana na kile kitendo ambacho Mama Dangote huwa anakifanya cha kumchagulia mtoto wake nani ambaye anatakiwa kumuoa. Yani kwa karne ya sasa hivi anaamini kuwa mtoto anatakiwa kujichagulia mwanamke mwenyewe, lakini pia mtoto wa kike anatakiwa kuchagua mwanaume ambaye anataka kumuoa aolewe naye yeye mwenyewe. Na mama yake Zuchu KHADIJA Kopa amesema kuwa huo ni uzamani, lakini pia ni ulimbukeni ambao Mama Dangote anao mpaka sasa hivi. Nashangazwa sana na kile kitendo cha mzazi mwenzangu kuweza kuchagua au kumkataa mtoto wangu Zuchu. Ni kitendo ambacho kinaniumiza zaidi kwa sababu wawili wameshapendana, yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamependana kwa muda mrefu zaidi, na hivyo swala linalotakiwa ni ndoa tu. Mama KHADIJA Kopa aliweza kufunguka hivyo na kusema kuwa anachokihitaji kwa sasa hivi ni mtoto wake aolewe, kwa sababu Diamond Platnumz amekaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu, hivyo hatamani kuwa mtoto wake alikuwa anachezewa, na hivyo basi anahitaji ndoa na si vinginevyo, na wala hatomsikiliza mtu wa aina yoyote, atampambania mtoto wake ili mtoto wake aweze kuolewa, kwa sababu Hahitaji mtoto wake achezewe, na ndiyo maana alimruhusu msanii Diamond Platnumz aweze kuingia katika mahusiano na mtoto wake, na wengi tumeshangazwa sana na mahusiano hayo kwa sababu yamedumu kwa muda mrefu. Msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye wadadada wengi au wanawake wengi wanatamani kuwa naye kwa kile kitendo cha yeye kuweza kumiliki pesa nyingi, lakini pia ana uwezo wa kuweza kuhudumia familia endapo utazaa naye. Wengi tunafahamu mwanadada Zari ameweza kuzaa na msanii Diamond Platnumz na tunaona wakina Tiffah na Nillan wanalelewa vizuri sana, lakini pia mwanadada Tanasha ambaye amezaa naye mtoto mmoja, msanii Diamond Platnumz analea watoto wake vizuri, lakini pia matumizi anatoa kwa wakati, na hivyo wanawake wengi wanashawishika sana kuweza kuingia katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz, wengine wakihitaji tu kuzaa naye na si vinginevyo, ili waweze kupata yale mahitaji ambayo Diamond Platnumz huwa anayatoa kwa watoto wake, na ndiyo maana wanawake wengi wanampenda sana msanii Diamond Platnumz, lakini wengine wanatamani sana kuzaa naye. Na Khadija Kopa amehitaji mtoto wake haolewe na si vinginevyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.